Hello?
Kariuki.
Yes.
Habari gani?
Nzuri sana.
Hebu tuambie eti nini ilitokea?
Ni mke wangu, yani wakati alikuja akiwa mgeni, alikuja kwa boma, alafu ni kama kwao hakuwa amefundishwa mtu huwa anatii wazazi ya upande wa kwa kina kijana. Sasa ya akakuja akakaa kama penye amekuja akasahau ni kwa boma ya wenyewe amekuja, akatake advantage ama juu alikuwa amesetiwa free, akakaa kama mwenye sasa ako free kwa kufanya kila kitu. Mzazi akiongea jambo yani anakaa ni kama amheshimu mzazi kwa matamshi. Akiambiwa afanye mambo yake, kama nikimwambia ende shamba anakataa, anasema ataenda shamba akimea mkia.
Halo.
Yeah.
Nilikuwa nataka
Yo titokeje ũrandwara kwa patanisho reciria niĩ no njokane nawe. Kurudiana nawe siwezi.
hivyo, hata sikuwa nataka urudi.
Na ũrandwara kwa radiojambo nĩkĩ kogũrũkaga?
Nilikuwa nataka
Wacha kuniambia unapiga kwa redio nini? Kwani wewe ni mwenda wazimu?
tuwe ndo wazimu. Nilikuwa nataka sasa unipatie mtoto wangu, sababu hiyo mambo imezidi.
Sasa upitie redio jambo, upitie radiojambo ndio unipate mimi ama upate mtoto?
Kuja uchukue mtoto yako. Nataka nipate mtoto, alafu atanisaidia kurudisha mtoto.
Wewe ni useless sana. Tafadhali, mbona hukupitia kunipigia simu uniambie, lakini unapiga kwa radiojambo ndio wakusaidie.
Wewe ni baba yake ama wewe ni babangu juu amekuletea hiyo solution usolu.
Mimi sio baba yake, lakini mimi ni baba ya watu wengi hii Kenya bwana. Mimi ndio nasaidia watu ambao wamekosana.
Wewe fanya hivi, fanya hivi. Fanya hivi. Wewe kwako kumekamilika kabisa. Eh? Eh?
Benjamin, kwa nini sasa tunapigana jamani? Huyu mwanadada anataka tu kama unaweza jitambulisha kwao ili muweze kulea.
Si
Hata umebaki na mtoto mdogo ambaye anahitaji mapenzi ya mama.
sasa ukitaka kujua hiyo kitu na kuna vitu vingine unaingilia yenye hujui. Wewe mama, mimi mwenyewe aliniuliza nikamwambia ukitaka peleka huko. Sasa wewe kama wewe kwako uko sawa, kamilisha kwako, achana na kwangu bwana. Kama ameona hivyo, si umchukue, acha kunisumbua.
Benjamin, wewe ni mkali ndugu yangu bana. We unatoka wapi?
Acha kunipima bali bwana. Huyo ni bibi yangu na achana na yeye. Kwani wewe ni babangu ama mamangu? Kama unamtaka mchukue, lakini bibi yangu acha kunisumbua. Hiyo bibi yangu na bibi yako peleka huko. Shetani.
Benjamin, usiwe mkali hivyo. Ni mke wako ametutumia SMS na huwa tuna ametutumia.
Amekutumia aje? Mbona hajanitumia? Ungemwambia anitumie kwanza, anakutumia aje? Ni kama mnashirikiana na yeye.
Si yuko hapa kwa line jamani, yuko hapa, ongea na yeye, yuko hapa, ametutumia SMS na hatuko naye karibu. Hii ni simu.
Amekutumia aje? Ungemwambia anitumie kwanza. Na huyo kwani ni bibi yangu na tunaongeanga naye kila siku. Ai.
Mimi hata sijui anakaa namna gani.
Eh?
Yuko kwa simu, siko na yeye, yuko kwa simu mali yuko. Wacha nimuulize Winfred, uko pande gani?
Mi niko hapa Nairobi.
Uko Nairobi? Nairobi pande gani?
Nairobi panda Kajiado.
Kajiado. Sasa unasikia Benjamin, mkako yuko Kajiado, mimi niko Westlands. Westlands hapa Lions Place. Sasa unasema niko na yeye, niko na yeye namna gani?
Westland nimefanya, Westland najua nimefanya huko miaka ndugu zangu, naona niambia wachana na huyo mwanamke ni wangu bwana.
Ama niko na yeye na osmosis.
Ai, wewe shughulika na maisha yako. Ai.
Yuko Kajiado, mimi niko Westlands hapa Nairobi jamani, ndugu yangu. Siko na yeye.
Wachana na Westland na wachana na Kajiado. Hiyo ni yote ni Nairobi. So achana na hiyo shughuli. Wewe shughulika na maisha yako bwana. Achana na mimi bwana. Ai.
Hey.
Wewe unajua kitu ilifanya tukosane na huyo aende. Tulimuulize tulikosana ama alienda kuona wazazi na akabaki huko. Mbona ananileta kwa jambo?
Okay, Winfred. Winfred.
Yes.
Unanisikia?
Nakusikia.
Sasa hii kesi yako mimi sijui nisaidie namna gani kwa sababu mzee amekasirika. Hata sijui
Unaona nini? We.
Onyango, tunataka kumaliza hii patanisho. Sema kile unataka kusema.
Bosi, mimi nasema wewe unaweza iziji na bibi na ukiambia unataka haki yako anakuambia ujipige masaji na maji baridi.
Hiyo sio isu. Isu ni wanakuuliza mbona ulitoroka bibi ukaenda Nakuru na ukaacha bibi Kericho. Isu ya kutaka vitu zako na kutaka mali yako, hizo sasa ni nini yenye unasema kwa redio? Isu ni kusema mbona uliacha bibi Nakuru, Nairobi, ni Mombasa na wewe umeenda Nairobi.
Kama bosi anasema
Sasa hizo ni kuishi gani bibi na bwana?
sasa mimi nasema wewe uamuzi wako ni gani?
Kama wewe kenye unaweza sema, acha kusumbua watu wa redio.
Mimi nasema uamuzi wako ni gani?
Kuishi peke yangu Kericho vile uliniacha.
Haya, sawa sawa.
Eh.
Haya.
Aya.
Sasa usikuje nyumbani, umesikia? Kwetu usikanyage.
Sasa nani alikuwa anataka kukanyaga kwenu?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hata wewe hujui kwetu, sasa utajuaje kwenyu?
Hey. Akinyi.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Eh?
Amekata simu, amekata simu.
Wacha yeye akate simu, hakuna Kenya alikuja kusema hapo kwa redio ilimshinda.
Hey. Hey.
Kama mtu ameacha bibi ni Kericho na yeye ako Nakuru.
Nataka kama bibi yako aliwacha klasi 8 na wewe uliwacha klasi 4, nitachukua 4 yako naongeza na 8 ya bibi yako. Hiyo ni 10 na ngapi? 12. Alafu napatia nyinyi certificate ya form 4. Sasa mwenye aliwacha klasi 4 atachukua photocopy. Alafu mwenye aliwacha klasi 8 atachukua original. Na niko na hakika 2044 naenda kuchukua kiti ya urais.
Mafuta ndio hiyo imepanda bei, si ni namna hiyo? Sasa badala ya watu kushughulikia mafuta wanaanza mambo ya fitina, ati wananipangia. Sasa mnanipangia nini? Pangieni mafuta kwanza iteremke chini.
Na Tuesday tunamumalizia. Na nimemwambia, mnasikia? Mimi nimemwambia Bwana Kitendawili, my friend, mimi si Uhuru Kenyatta, mimi naitwa William Ruto. Wewe unajua alizoea.
So, Google, is there another way of bathing without using water?
Can you please go and brush your teeth if you don't know what to say?
Hata kubeti nimejaribu kukukataza utaki.
Kila siku ni kuweka Manchester kichwa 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 kichwa.
Gidi wacha bwana.
Kwa sababu si amekuwa mkipoteza.
Kwa nini unasema ni Manchester?
Hiyo beta tushakula na yeye. Tushakula na yeye bwana Gidi. Akiingilia sasa tukakula na yeye. Nikamnunulia simu.
Mandela, fanya hivi, hatuko hapo kupingana kwa redio. Hatuko hapo kupingana kwa redio.
Babe, my friend said you can't speak good English.
Who spoke that spoke?
Eh?
Mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Mwambie mzee.
Mimi tunataka kuambia yeye, mimi namtambua tu kama mume wangu, baba ya watoto wangu. So yeye tu akae tu akijua kuna watoto na mke mwingine. Huyo mke wake mimi sina shida na yeye. Ni hiyo tu. Na alipia watoto karo. Juu mtoto mdogo ako nyumbani.
Lakini ajue wewe bado ni mke wake by force.
Mimi najua tu mimi sasa mimi ni mke mkubwa.
Wewe ndio first.
Yeye tu akae akijua ako na wake wawili na watoto wa sita. Kama hapo anajua hiyo.
Ajue hivyo.
Ajue hivyo ako na wake wawili na watoto sita.
Na wewe ndio mkubwa na hao watoto sita.
Mimi ndio mkubwa. Sasa mwenye wako nyumba ni bibi mdogo.
Okay. Haya Bungei. Amesema upende usipende, upende usipende, ujue uko na bibi wawili na yeye ndio mkubwa.
Hii Gidi. Hii ni ndoto.
Wacha tu akote na hiyo ndoto yake itaisha tu siku moja, hata atakuja tu kujua.
Hiyo ni ndoto, labda ni ndoto.